Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan saliha. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa hapa Kidoti Markazi kama kawaida yetu kwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Na somo letu leo litakuwa ni la sarfa, na kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri basi darasa lililopita lilikuwa linahusiana na alfi'lu sahihu walfi'lu almu'tallu, kitendo kilichokuwa ni sahihi na kile kilichokuwa ni chenye ila. Na tukaanza kusoma alfi'lu sahih, kitendo kilichokuwa ni sahihi, na tukasema kwamba fi'lu sahihi ni ile ambayo harufu zake zote za asili zimesalimika, yani zimetakasika kutokana na harfu ya ila. Tulisema kwamba fi'lu sahih ni kile kitendo ambacho harfu zake zote za asili zimetakasika na harfu za ila, na tukasema kwamba harfu za ila ni tatu: alifu, wau na yau. Na baadaye tukaja tukaona kwamba kitendo kilichokuwa ni sahihi kimegawika namna tatu: kuna sahihu salimu na kuna sahihu almahmuzu na kuna almulaafu ambayo imejigawa thulathiyu na rubaiyu. Tukasema fi'lu sahihi salim ni kile kitendo ambacho harfu zake zote zile sahihi zimetakasika kutokana na hamza na talaifi, yani kuikaza ile harfu moja, kuiongeza zikazalika harfu mbili. Na tukasema asahihu almahmuz, fi'lu sahihi lakini ni mahmuz, ni ile fi'lu ambayo imekuwa moja ya harfu zake zile sahihi ni hamza. Na tukaona mahmuzi imegaika namna tatu: kuna mahmuzu alfai na mahmuzu alaini na mahmuzu lam. Lakini tukamalizia kwamba fi'lu sahihi kuna wakati inakuwa ni mulaafu, na fi'lu sahihu mulaafu ni ile ambayo imekuwa harfu zake zote za asili imekuwa moja katika harfu zake za asili imekuwa ni mulaaf, yani imekazwa, imetiwa shada. Na tukaona kwamba mulaafu imegaika namna mbili, kuna mulaafu thulathi na mulaafu rubai. Sasa leo tunakwenda kwenye alfi'lu almu'tallu, kitendo kilichokuwa na ila. Kulna jamia alfi'lu almu'tallu,
Alfi'lul mu'tallu,
alfi'lu almu'tallu,
alfi'lul mu'tallu,
kitendo kilichokuwa na ila.
kitendo kilichokuwa na ila.
Mu'tallu ni ismu fa'il na ismu maf'ul, ndio hiyo hiyo. Kitendo kilichokuwa na ila. Haya, tunasema hivi: alfi'lu almu'tallu, fi'lu mu'tallu, yani kitendo kilichokuwa na ila. Fi'lun ni kitendo, yakunu ahadu hurufihi alasliya, inakuwa moja katika harfu zake za asili ambazo kwa jina jingine huitwa aljudhur, yani hurufihi aljudhur, harfu zake zile za asili ya za mzizi zile, harfu illa inakuwa ni harfu ya ila. Fi'lu mu'talli, Ni kile kitendo ambacho moja katika harfu zake za asili inakuwa ni harfu ya ila. Ima ila hiyo itakuwa ni alifu, ima wau, ima yau. Hapo kwanza tumeelewana. Fi'lul mu'talli, alfi'lul mu'tallu, kitendo kilichokuwa ni mu'tallu, yani kimetiwa ila, yani kimekuwa na ila moja ya harfu zake. Fi'lun ni kitendo. Ukiambiwa hii ni fi'lu mu'tallu, ufahamu nini? Ufahamu kwamba alfi'lu mu'tallu, fi'lu mu'tallu huwa hiyo fi'lun yakunu, fi'lun yakunu, fi'lul mu'tallu huwa fi'lun yakunu, hicho ni kitendo kinachokuwa ahadu hurufihi al-asliya, moja katika harfu zake za asili, harfa illatin, inakuwa ni harfu ya ila. Wa hiya al-alifu, na hiyo harfu ya ila ni alifu na wau na yau. Mithlu, mfano, kulna waqafa,
Waqafa,
qama,
qama, rama, yana.
rama, yanaa. Waqafa, qama, rama, yanaa.
Waqafa, qama, rama, yana.
Haya, hunaka arbaatu afalin, hapa tunavyo vitendo vinne: waqafa, qama, rama, yanaa. Waqafa fi'lun thulathiyun, fi'lun mu'tallun thulathiyun. Waqafa ni kitendo chenye harfu ya ila, tena ni chenye harfu tatu. Waqafa fi'lun thulathiyun, fi'lun thulathiyun mu'tallun bilwawi. Waqafa ni kitendo chenye harfu tatu ambacho kimekuwa ni chenye ila kwa ila gani? Ya wau. Idhil wau min ihda ahrufi lillati thalatha, wakati wau hii ni moja miongoni mwa harfu za ila ngapi? Tatu. Waladaina fi'lu qama, na tunacho hapo mbele yetu kitendo qama. Qama, qama fi'lun thulathiyun mu'tallun bil alifi. Qama ni kitendo chenye harfu tatu na ni kitendo chenye ila ya nini? Ya alifu. Idhil alifu min ihda ahrufi thalathati al-illa, idhil alifu min ihda thalathati al-ahrufi. Wakati hii alifu min ihda ahrufi al-illati thalatha ni moja miongoni mwa harfu za ila tatu. Alifu qama, qama fi'lun mu'tallun. Wakadhalika rama wa yanaa, rama fi'lun mu'tallun bil alifi, wakadhalika yanaa, yanaa fi'lun mu'tallun bil ya'i. Lidhan fahadhihi kulluha af'alun mu'tallun bilwawi, imma bil alifi, imma bil ya'i. Mafhum? Tunasema kwamba kitendo kinachoitwa mu'tallu ni kitendo ambacho inakuwa moja ya harfu zake za asili, inakuwa moja miongoni mwa harfu zake za asili ni harfu ya ila, na harfu za ila ni tatu: al-alifu, alwau, walyau. Ni alifu, wau na yau. Wa fil amthila raaina waqafa, qama, rama, yanaa. Hadhihi kulluha af'alun mu'tallatun, hivi vyote ni vitendo vyenye harfu ya ila, imma bilwawi, imma bilalifi wa imma bilyai, kama nara fi fi'li waqafa, qama, rama, yanaa. Rama fi'lun mu'tallun bil alifi fi akhirihi, wa qama fi'lun mu'tallun bil alifi fi wasatihi. Haya, sasa baada ya kujua hivyo, baada an arafna dhalika anna alfi'la almu'talla fi'lun yakunu ahadu hurufihi alasliya ay aljudhur harfa illatin, kama nara wa hiya alalifu walwawu walyau, wa mathalna arba'ata amthalin: waqafa, qama, rama, yanaa. Namli quduman. Anwa'u alfi'li almu'talli, qulna anwa'u alfi'li almu'talli,
أنواع الفعل المعتل.
anwa'u alfi'li almu'talli,
أنواع الفعل المعتل.
namna za kitendo chenye ila.
Namna za kitendo chenye ila.
Kitendo chenye harfu ya ila huja kwa namna mbalimbali. Mara nyingine huwa ile harfu ya ila inakuwa mwanzo, kama nara fi fi'li waqafa, na mara nyingine harfu ya ila inakuwa kati na kati, kama nara fi fi'li qama, na mara nyingine harfu ya ila inakuwa mwisho, kama nara fi fi'li rama, na mara nyingine harfu ya ila inakuwa iko mwanzo, kama nara aidan fi fi'li yanaa. Harfu ya ila inawezekana ikawa iko mwanzo, kati au wapi mwisho, kama nara fi fi'li waqafa anna alharfa alilla hiya alwawu, wa kama nara fi fi'li qama anna alharfa alilla huna hiya alalifu, wa kama nara fi fi'li rama alharfu alilla huna huwa alalifu fi akhirih. Haya, tunasema kwamba anwa'ul fi'li almu'talli, namna za kitendo chenye harfu ya ila. Alfi'lu almu'tallu, fi'lu mu'tallu ifahamike, huwa ma kana ahadu usulihi harfa illa, hiyo ni harfu ambayo imekuwa moja katika asili ya zile harfu zake, yani harfu zake za asili. Hii ni lugha tu kama hiyo tuliyopita hapo nyuma. Fi'lu mu'tallu, hicho ni kitendo ambacho imekuwa moja ya asili ya zile harfu, yani harfu asilia. Kama ni tatu, tumefahamiana. Harfu illa ni harfu ya ila, moja itakuwa ni harfu ya ila. Sasa fa in kana alharfu alawwalu ma'lulan, itakapokuwa ile harfu ya mwanzo ni harfu ya ila, tumefahamiana kwamba imefanywa kuwa ndio harfu ya ila. Fa in kana alharfu alawwalu ay lilfi'li, fa in kana alharfu alawwalu lilfi'li ay lilfi'li ma'lulan, itakapokuwa harfu ya mwanzo ya kitendo ndiyo iliyotiwa ila, yani ndiyo iliyofanywa kuwa ni harfu ya ila, summiya mithala, ay summiya hadha alfi'lu mithalan, kitendo kama hiki kitaitwa ni fi'lu gani? Mithalan. Fa in kana alharfu alawwalu ma'lulan, itakapokuwa harfu ya mwanzo ya kitendo ndiyo iliyotiwa ila, yani ndiyo harfu ya ila, summiya mithalan, ay summiya hadha alfi'lu mithalan, kitendo hiki kwa jina la Kiarabu itaitwa fi'lu mithali, fi'lu mithal. Mithlu wa'ada yanaa, wa'ada yanaa, fa awwalu alfi'li wa'ada, fa awwalu alfi'li wa'ada,
Wa'ada.
Istamina fa awwalu lfi'li wa'ada, nara huna anna harfa illa hiya alwaw, wa'ada fi awwali alfi'li. Wa fi fi'li yanaa nara alharfa alawwala huna hiya alya'u, lidhan nusamihi ay anna alfi'la wa'ada, hakika kitendo waada hiki nusamihi, tutakiita fi'lan mithalan, tutakiita ni fi'lu gani? Mithal. Wa kadhalika yanaa fi'lun mithalun. Yanaa kwa hapa kilipo ni kitendo kilichokuwa ni mithal kwa jina la Kiarabu. Harfu ya ila ikiwa iko mwanzo wa kile kitendo, kitendo hicho huitwa mithal, yani huitwa fi'lu mithali, huitwa fi'lu mithal. Wa in italla thania, na itakapokuwa na ila harfu ya pili, harfu ya pili ndio imekuwa ni ya ila kwenye kile kitendo chenye ila, harfu ya pili ndiyo harfu illa. Summiya ajwafa, ay summiya hadha alfi'lu ajwafa, kitendo kama hiki huitwa ni fi'lu gani? Ajwaf, huitwa fi'lu ajwaf. Wawiyan, kiwe ile ile yake ni ya wau au ya iya, au ila yake iwe ni ya nini? Ya yei, vyovyote itakavyokuwa. Ka mithlu qala baa, falfi'lu qala walfi'lu baa tusamma ajwafa. Fi'lu kama hii qala baa, kila moja huwa inaitwa ni fi'lu gani? Ajwafu. Inaitwa ni fi'lu gani? Ajwafu. Wa in italla thalithatun, na itakapokuwa na ila harfu ya tatu, harfu ya tatu ya kitendo chenye ila ndiyo harfu ila, summiya naqisa, kitendo hicho kitaitwa ni fi'lu naqis, ni fi'lu naqis. Ala sabili mithali ghaza, rama, saa, hadhihi af'alun mu'tallatun am af'alun mu'tallatun. Hivi vitendo hivi vitatu ni vitendo vyenye harfu ya ila. Ghaza, rama, saa. Tumefahamiana eh? Harfu ya ila imekuwa ni harfu ya tatu au harfu ya mwisho hapo kwa kitendo chenye harfu tatu. Fa in italla awwaluhu wa thalithuhu, itakapokuwa na ila, tunazungumzia kitendo chenye ila ambacho moja harfu zake ni harfu ya ila, lakini kuna kuweko mwanzo, kuweko kati, kuweko mwisho. Sasa fa in italla awwaluhu, itakapokuwa na ila harfu ya mwanzo wake kwenye kile kitendo, wa thalithuhu, na ya tatu yake, summiya lafifan mafruqa, hicho kitendo kwa lugha, kwa upande wa ilmu sarfi huitwa ni filu lafifun mafruqu, lafifun mafruqun, mithlu wafa, waqa, harfu ya mwanzo wau, wafa, tumefahamiana. Mwisho kuna harfu nyingine alifu ya ila, waqa, mwanzo harfu ya ila na mwisho harfu ya nini? Wa ila, ya ila. Wa in italla thania, na itakapokuwa na ila harfu ya pili. Wa in italla thaniyatun wa thalithatun, itakapokuwa na ila bidhammi tai. Wa in italla thaniyatun wa thalithatun bidhammi tai, itakapokuwa na ila harfu ya pili na ya tatu kwa kile kitendo chenye ila kina harfu tatu, lakini harfu ya pili na ya tatu imekuwa ndiyo harfu ya ila, summiya lafifa mafruqa, hicho kitendo kitaitwa ni lafifu mafruqo. Mithlu tawa nawa, tawa nawa, tawa amekunja. Harfu Ya pili na ya tatu ni harfu za ila. Tawa, nawa, amenuilia. Wau na alifu harfu ya mwisho ni harfu ya ila. Lidha nastantiju min hadha, tunapata matokeo kwa haya tuliyoyasema hapa, anna alfi'la almu'talla yanqasimu ila khamsati anwa'in. Nastantiju min hadha, tunapata faida kwa haya tuliyoyasema, yani tunapata matokeo min hadhihi kulliha, kwa haya yote tuliyoyataja hapa, anna alfi'la almu'talla yanqasimu ila khamsati aqsamin. Tunapata matokeo ya ujumla kwamba kitendo chenye ila kimegawika namna ngapi? Tano. Imma yakunu mithalan, ima kitendo hicho kitakuwa ni fi'lu mithali, kama mathalna wa nara huna wa'ada yanaa. Alfi'lu wa'ada walfi'lu yanaa kilahuma mithalan, kila moja hapa ni fi'lu mithali. Limadha? Anna alharfa alawwala hiya alharfu alilla, kwamba harfu ya mwanzo min hadhihi alahrufi thalatha, wa huna huwa alwaw min ahrufi alilla. Amafuhum? Nastantiju min hadhihi kulliha, tunapata natija, yani matokeo kwa haya yote tuliyoyasoma hapa, min anwa'i alfi'li almu'talli, katika namna za kitendo chenye ila, anna alfi'la almu'talla yanqasimu ila thalathati aqsamin wa hiya mithalan wa ajwafan wa hiya mithalun wa ajwafun wa naqisun wa lafifun mafrukun wa lafifun makrunun. Wa naqulu fi alfi'li wa'ada wa yanaa anna alfi'la wa'ada huwa fi'lun mithalun. Limadha? Anna alharfa alawwala fihi huwa harfu alilla, wa kadhalika yanaa anna alharfa alawwala min ahrufi althalathati alasliya hiya harfu illa wa hiya alyau am wa huwa alyau. Wa idha nadharna jayidan fi alamthilati athaniya hunaka qala wa ba'a. Naqulu aidan anna alfi'la qala walfi'la ba'a kilahuma min ahrufi min af'ali almu'talla wa huwa fi'lun ajwafun, ay qala fi'lun ajwaf kama qulna fi ba'a. Ba'a fi'lun ajwafun. Limadha? Anna alharfa athaniya min thalathati ahrufi alasliya min hadha alfi'l qala am ba'a huwa harfu illa. Lidhan sanusamihi ay alfi'l qala walfi'l ba'a fi'lan ajwafan. Wa idha nadharna fi alqismi althalith nara alfi'l ghaza wa rama wa sa'a wa kulluha min af'alin almu'talla. Vyote hivi ghaza, rama ni katika vitendo vilivyokuwa ni mu'talli. Wanusami anna alfi'la ghaza wa kadhalika rama wasaa af'alan naqisa, tutaviita hivi ni vitendo naqis. Limadha? I'tallat fihi harfu athalithatu min hadhihi alaf'ali.
Kwamba imekuwa na ila harfu moja nayo ni ya mwisho katika vitendo hivi. Ai i'tallat thalithatu wa hiya al-akhiratu likulli fi'lin, kwamba imekuwa na ila harfu ya tatu kwa kila kitendo. Walidhan naqulu mubasharatan anna al-fi'la ghaza fi'lun naqisun wa anna al-fi'la rama fi'lun naqisun wa kadhalika anna al-fi'la sa'a fi'lun naqisun, lidhan wa kulluha af'alun naqisa. Amafhum? Vyote hivi vitakuwa ni vitendo gani? Naqis. Maana ukisema kitendo kuwa ni naqis, inazingatiwa harfu ya ila iko wapi? Mwisho. Ukisema kitendo ni mithal, harfu ya ila iko wapi? Mwanzo. Ukisema kitendo ni ajwaf, harfu ya ila iko wapi? Iko kati. Iko wapi? Kati. Sasa akhiran, fa in italla awwaluhu wa thalithuhu, itakapokuwa imekuwa ni harfu ya ila ile ya mwanzo na ile ya tatu imekuwa ndiyo harfu ya ila katika kitendo hicho tunachokiona kwenye harfu tatu, summiya hadha alfi'lu lafifan mafruka, kitendo kama hiki huitwa ni lafifu almafruq. Wa fi amthilatina, kwenye mifano yetu hii, ladaina wafa, waqa. Waqa, wafa ni kitendo chenye harfu mbili za ila, awaluhu wa akhiruhu, mwanzo wake na mwisho wake. Awaluhu harfu illa huwa alwaw wa akhiruhu huwa alalifu, wakadhalika waqa. Akhiran wa in italla thaniyatun wa thalithatun bidhammi tai, itakapokuwa imekuwa ni harfu ile, itakapokuwa imekuwa ni harfu ya ila ile ya pili na ya tatu, ya pili na ya tatu, summiya lafifan mafruqa makruna, summiya lafifan makruna, kitendo kama hiki huitwa ni lafifu makrun, kama mathalna fi fi'li tawa wa kadhalika nawa. Lidhan kama kulna awalan nastantiju min hadhihi kulliha, tunapata matokeo ya yote haya tuliyoyataja, anna alfi'la almu'talla yankasimu ila khamsati anwa'in, imma yakunu mithalan wa imma yakunu ajwafan wa imma yakunu naqisan, wa in lam yakun kadhalika kad yakunu lafifan mafruqa am lafifan makruna, wala shay'a ba'da dhalika, hakuna jingine baada ya hayo tuliyoyaeleza hapo. Kwa hiyo kwa ujumla tunapata kwamba kitendo chenye harfu ya ila kimegawika namna ngapi? Namna tano. Namna tano. Kuna fi'lu mithal, fi'lu ajwaf, fi'lu naqis, lafifu mafruq na lafifu makrun. Wa ila huna huwa khitamu darsina lihadha alyawm, na mpaka hapa itakuwa ndio mwisho wa darasa letu la leo. Fala yasauni illa an ashkurakum jamia, sina budi isipokuwa ni washukuruni nyote, ala husni istimaikum wa ikhtiyarikum, kwa chaguo lenu zuri na bora na usikivu wenu mwema juu ya somo hili la sarfa. Wanasalullaha subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu utakatifu ni wa kwake na kutukuka, anta umma alfaidatu alaikum jamia, faida iwaenee nyote. Ila liqa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.